na kusogezea this time kutokea pa Bongo Media One is all about komenti ya dada wa msanii Diamond Platnumz maarufu kama Esmaplatnumz kwa aliyekuwa dada yake na msanii Diamond Platnumz hapo awali maarufu kama Queen Darleen, kabla ukweli haujafahamika ya kwamba yeye na msanii Diamond Platnumz hawatoki tumbo moja. E bana, kama we bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umetani on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba moja ya stori kubwa ambayo mi binafsi nimeona ni kusogezea right now kutokea pa Bongo Media 1 kutokana na stori hii kupopu na kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, siku ya jana kama utakumbuka, msanii Diamond Platnumz of course alitambulishwa rasmi na lebo ya Wana Music ambayo makao makuu yake yapo kule nchini Marekani, lakini pia branch yake iko pale nchini South Africa, ambapo Diamond Platnumz alisaini kuwa chini ya lebo hii ya Wana Music kwa upande wa tawi ambalo linapatikana huku barani Afrika, na kuwa msanii wa kwanza kwa hapa Afrika Mashariki kusainiwa chini ya lebo hii ya Wana Music. Na kiukweli mastaa kibao kutokea hapa nchini Tanzania walimpongeza msanii Diamond Platnumz kwa kuwa signed under lebo hii ya Wana Music. Na miongoni mwa mtu ambaye alimpost msanii Diamond Platnumz siku ya jana alikuwepo ni msanii Queen Darleen ambaye ni First Lady kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby, I mean WCB Wasafi, ambapo msanii Queen Darleen siku ya jana aliposti picha hii ambayo unaiona right kwenye skrini yako, kisha akampongeza msanii Diamond Platnumz akidai ya kwamba congratulations my brother, akamtag msanii Diamond Platnumz. Bana, kiukweli katika hiyo posti sikuona komenti ya msanii Diamond Platnumz akija kushukuru pale chini, ama sikuona reply ya msanii Diamond Platnumz kwa dada yake huyu Queen Darleen. Lakini pia kitu ambacho kilizua gumzo sana kwa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii na siku ya leo ni baada ya komenti ya dada wa msanii Diamond Platnumz maarufu kama Esmaplatnumz akija chini ya posti hiyo ya mwanadada Queen Darleen na kisha kukomentia kwamba tuliambiana kwamba sisi ni Nyange family, akidai ya kwamba Queen Darleen wenao sio ndugu yao tena, wao ukoo wao ni Nyange family. Bana, nitawakumbusha kidogo stori ambazo zilikuwepo hapo awali ni kwamba tulikuwa tunafahamu ya kwamba msanii Diamond Platnumz baba yake halali kabisa ni mzee Abdul Juma, ambapo mwisho wa siku mama yake na msanii Diamond Platnumz kupitia kipindi cha I think Mashamsham aliweka wazi ya kwamba yeye Diamond Platnumz yule sio baba yake halali, isipokuwa babake halali anafahamika kama Nyange ambaye kwa sasa ni marehemu, ambapo mama yake na msanii Diamond Platnumz akaweka wazi ya kwamba Diamond Platnumz ndugu yake sio Queen Darleen, lakini pia ndugu zake ni yule Ricardo Momo pamoja na Idi Santos na ndugu zake wengine, kwamba hao ndo familia ya msanii Diamond Platnumz. Kwa upande wa Queen Darleen, Diamond Platnumz hawana undugu wowote kwa sababu Diamond Platnumz mzee Abdul sio baba yake mzazi. Kama utakumbuka ni stori ambazo kiukweli zilikuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu alikuwa akiongea la kwake, akiumiza kichwa na kujiuliza inawezekana vipi kwa miaka yote tumeaminisha kwamba msanii Diamond Platnumz baba yake ni mzee Abdul, na mwisho wa siku kama utakumbuka hata Diamond Platnumz kupitia vyeti vyake na mambo yake mengi, jina ambalo limeandikwa pale ni jina la mzee Abdul. Kama utakumbuka ni story ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na baadaye mzee Abdul aliibuka na kuweka wazi ya Kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake halali kwa sababu yeye ndo ambaye alimpa mimba mama yake, then alimlea na hata alipozaliwa yeye ndo wa kwanza kumpokea kipindi ambapo alizaliwa pale Amana Hospital, na yeye ndo alimpa jina la Nasib Abdul. Na baadaye msanii Diamond Platnumz kupitia kipindi cha The Switch kinachosikika kwenye masafa ya 88.9, watu walikaa tension kusikiliza ni kitu gani ambacho msanii Diamond Platnumz ataongea kuhusu hilo sakata. Kama utakumbuka, msanii Diamond Platnumz alithibitisha kwamba ni kweli kile ambacho mama yake mzazi alizungumza, kwa sababu yeye kwa miaka mingi au kipindi hicho akiwa mdogo, of course anakuambia kuna siku moja ambapo mama yake na mtu mzima Romy Jons alimwambia nenda pale Tandale sokoni, of course ukamtafute mzee Nyange, au sio? Mzee Nyange, au sio? Na baada ya msanii Diamond Platnumz kwenda kumuulizia mzee Nyange ambaye alikuwa ni mfanyabiashara kipande cha kule Tandale, na baada ya kumpata anadai ya kwamba akaambiwa ya kwamba nimeagizwa na mama yangu mama yake na Romy Jons ya kwamba nije kukutafuta wewe. Na baada ya kukutana na ule mzee alimpa mchele na akampa shilingi 200, sio 200 au 500, then Diamond Platnumz akawa amempeleka kwake. Na story ilikuwa ni hivyo. Kama utakumbuka, hata baba yake na msanii Diamond Platnumz of course alimwachia Mungu na akadai ya kwamba kama yeye amemkataa basi haina maana kuendelea kumgombania msanii Diamond Platnumz. Lakini pia akamtaka msanii Diamond Platnumz ikiwezekana abadilishe majina yake kwenye vyeti vyake na achane kutumia lile jina la mzee Abdul Isaac Juma kama ubini, au sio? Lakini pia kutokana na hichi ambacho Esmaplatnumz ameenda kukomenti chini ya post ya mwanadada Queen Darleen, of course kimezua mtazamo tofauti tofauti na watu wengi wamemtupia mapovu mazito dada yake na msanii Diamond Platnumz, wakidai ya kwamba kila ambacho amekifanya hawajapendezwa nacho kabisa. So wonder this time Queen Darleen na familia ya msanii Diamond Platnumz wakawa hawako vizuri, ukizingatia kwamba hata kama ni utani huwezi kuweka utani kama huu, ukizingatia story ilikuwa ni kubwa na mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unatazama gani kuhusiana na issue hizi ambazo bwana zina pop na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Ecristboy_tz. Bana, bye bye, see you next time.